Kila sababu ya kuitaka halmashauri ihakikisha gari za wagonjwa zinafanya kazi na operate. Wananchi wetu wako kwenye mazingira magumu kwa ajili ya kuokoa afya zao wananchi. Ukizingatia kama tulivyopata majibu kwamba gari zile zingeweza kwenye matengenezo. Mwenyekiti, tunahitaji gari zile zianze kazi. Halmashauri ione kila namna. Kwa mfano gari letu la wananchi wakati wa kijiji cha Bupandwa zahanati tunalihitaji sana. Tunajitahidi kuboresha huduma kwenye zahanati zetu, lakini emergency, dharura, tunafanyaje mwenyekiti? Mimi nafikiri mkurugenzi alichukue, tunahitaji gari zetu zile zitumike, ambazo haziwezekaniki tumekubali, lakini gari ambazo ziko kwenye matengenezo zitumike sasa, wananchi wetu wapate huduma stahiki.
Kituo cha Kakobe, na gari hilo linapoharibika matengenezo yote yanatolewa kwenye kituo hicho cha Kakobe. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nifahamu kwa nini ofisi ya mganga mkuu ikishirikiana na ofisi ya mkurugenzi wasitenge fedha rasmi kwa ajili ya uendeshaji wa gari ambalo mpaka sasa hivi linatumika kwenye halmashauri ya Buchosa ambalo ni la kituo cha Kakobe.
Lakini mkurugenzi, kwa sababu sasa unajua gari moja tumebakiza Buchosa kwenye kata 21, na watu wengi huwezi kujua kwamba leo wanaugua wapi, wanaweza wakaugua hata watatu kwa siku moja, unawafuateje? Hakikisha mkurugenzi unatenga fedha kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya kutengeneza magari yetu ya wagonjwa. Gari moja iliyoko Bupandwa ile kuuza ile ni nzuri, ni nzima, haijaharibika sana. Kuna yale yaliyoshindikana, lakini ipo nyingine ambayo inaweza ikatengenezwa na ikasaidia Watanzania. Bado tutaendelea kufeli. Hii ya Bupandwa, hii ya Kakobe nayo unaona, ipo siku itamaliza tairi, wale kule watasema kwamba mbona tunalitumia wote, watengeneze halmashauri, wale wasitoe hela. Ina maana magari yote ya wagonjwa yatasimama. Sasa tunafanyeje? Hakikisha mkurugenzi sasa walau ile gari ya Bupandwa ile kuruza nyeupe ile inatengewa fedha na inatengenezwa walau zisaidiane zile mbili. Hauwezi kuwa una hela una watu nyumbani, lakini bado zile fedha haziwezi kuwasaidia Watanzania wa Buchosa. Mkurugenzi, chukua hilo, tenga fedha. Sisi kama kamati ya mpango na fedha lete, tutawapitishia. Tengeneza lile gari kwa ajili ya kutusaidia liweze kuwa linazunguka kwenye kata zetu 21 hizi.
Kwamba ni kweli gari linalotumika sasa hivi ni gari moja tu ambalo liko timamu. Magari mengine kama unavyofahamu mwenyekiti, tulikuwa na yale magari Ford zile zimeshindwa kabisa kuhimili miundombinu yetu ya huku. Maana ni gari zilizotengenezwa na sensa, kutoka kwenye shimo kugonga chini linahisi litamuumiza mgonjwa, yalikuwa yakizimika. Kwa hiyo magari yale yameshindwa kwa kweli. Nikubaliane na mheshimiwa, magari yale mawili yatakuwa tutayatengeneza muda mfupi ujao ili yaendelee kutoa huduma. Lakini pia nimuombe Mheshimiwa Msenyera akubaliane tu na maamuzi yetu ya kulileta, maana tuna gari moja tu kwa sasa, ili iweze kuhudumia halmashauri yetu yote kwa ujumla, kwa sababu sisi wote ni wana Buchosa, na tumhakikishie kabisa kwamba kule Kazunzu tutafika kama kutatokea shida. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.